Mimi naitwa Sangu Joseph, natokea East Africa Radio. Sawa, mheshimiwa, sasa hivi mitandaoni ukiingia, kinachosambaa ni madai ya mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu akielekeza kwenye ofisi yako wewe kama spika juu ya kukatwa kwa mshahara wake. Sababu anaeleza mlishafikia maamuzi ya kutoa mshahara wake kabla hata hujapeleka mapendekezo bungeni.
Sijasikia chochote kuhusu hicho kitu alichokisema.
Yeye anachosema ni kwamba hakuhitaji kuandika barua kwa sababu alipigwa akiwa kwenye shughuli za kibunge na eneo ambalo alipigwa alikuwa ni eneo la wazi na watu wanafahamu.
Hilo unalosema wewe, si umesema issue ya mshahara bwana?
Ya hiyo hiyo
Mbona unaweka maneno mengi? Sasa mbona unapanua tu unaanza lingine?
Ndio hicho hicho kwenye masuala ya mshahara, yeye anasema halipwi stahiki zake.
Hayo ya mshahara anayosema yeye, alimwandikia spika kwamba mimi sijapata mshahara wa mwezi fulani, alafu spika akajibu kwamba wewe hujapata mshahara kwa sababu.
Kwa hiyo Mheshimiwa Ndugai, ikitokea ameandika barua ya kueleza hayo malalamiko, tatizo lake uko radhi utalishughulikia na mshahara wake ataendelea kupatiwa?
Kwani utaratibu ukoje? Wewe hapo kwenye kazi yako ukiwa mshahara hujapata unaenda kwenye social media?
Inategemea na njia mbalimbali za kufikisha ujumbe. Labda yeye ameona urahisi wa kukupata wewe mheshimiwa ni
Na kuuliza wewe hapo ukiwa hujapata mshahara unadai mshahara wako kwenye social media?
Hapana, kuna taratibu ambazo zimewekwa kama ofisi kwa ajili ya kuzifuatilia ili uweze kupata madai yako.
So hilo hebu muulize kwanza, yeye amezifuata hizo taratibu?
Sawa, kikubwa ni kipi labda ambacho kama mbunge anadai mshahara anapaswa kukifuata?
Sasa nyinyi mnawafanya wabunge kama ni Mungu wake. Bunge ni kama mtumishi mwingine yeyote wa umma, umenielewa?
Nakuelewa mheshimiwa.
Yaani kama wewe vile ambavyo ukiwa hujapata mshahara unafanyaje, ndivyo mbunge anavyofanya. Lakini ukitaka sasa mimi nianze kujibu kwenye social media, sasa mimi najibu nini? Yeye alienda huko ndo atoe majibu yote, sio mimi. Utaratibu wa mtumishi yoyote unajulikana, kama sio tu mshahara, haki yoyote ile ya fedha inapokuwa haki fulani hujapata, unafanyaje sasa? Je, yeye kafanya hayo?